We, leo ndio nimejua being a useless in the society is very hard, na ni aibu kubwa sana ukikuwa mtu ambayo hajielewi. Being someone ambaye hajielewi ni yule mtu ana judge something before afuatilie mambo kinaendelea ni mambo gani, ama kuandika stupid comment at the right place. Usiwahi andika the stupid comment in the right place. Now that's what I see today. That is what I saw today. I'm still wondering, or I'm still struggling to know which kind of fans do we have, or which kind of some fans do we have. Kwani fans wengine, swali ni je, hii kama itakuuma, go and unsubscribe. Ibaki zero ama ibaki one, but a mature follower, a reasonable follower, not a stupid follower. Unaona? I'm repeating. Kama hii itakuuma, is either uende utoe hiyo subscriber, uweke kwa mfuko, mpeleke Bravo ama Mavingumu ama Champe. Hiyo subscriber peleke Mavingumu, OT, OCS, OCPD and Champe. Mpeleke hiyo subscriber wakule. But this one I just have to speak the reality. Ni aibu kubwa. Unajua, being someone who's a learned person is something is very important. But even watching someone need a bit lit some of knowledge, some knowledge. You need to have some knowledge even if you are watching someone. Oh, that's why unaona most wengi hapa duniani watu wako na thinking capacity tofauti tofauti. Kuna wale hawana nyota ya ndoa, hawana nyota ya utajiri, hawana nyota ya kufikiria vizuri. Wako na nyota ya umaskini na nyota ya kufikiria vitu ambavyo cannot add anything in their life. This is where this I'm saying this because kuna ka video nimetoa hapo nikaandika 3 people must die. Wengine wale wanafikiria na matako yao wameenda wakaanza kuandika pussy before watching. Wengine wanafikiria matiti yao, wengine wanafikiria na matako yao, wengine wanafikiria na macho yao, wengine wanafikiria na mdomo yao, wengine wanafikiria na moyo zao. So if I say 3 people must die, did I write the name of your mom there? Did I write the name of your father? I didn't write the name of Director J. I didn't write the name of Senior Dave. I didn't write the name of Officer Frederick. I didn't write the name of Officer Deno. I didn't write the name of Anita. I didn't write the name of Elvis. I just say that mimi nimesema tu, nikaandika tu pale headline, 3 people must die. Aya, wengine wale wanakojoanga alafu wanaenda kulala, wameanza kuandika vitu vyao. Wale wanaenda kukunya before, wanakunyaga saa 7 usiku, wameanza kuandika vitu vyao. Wale wananiangalia kama burukenge, wameanza kuandika vitu vyao. Sijui yo wananitumba mbafu, sijui nini. Hata kuna mahali nimesema those have mentioned their name will die. Mimi what I said there. Kama stop watching me if you can't watch my video all, then stop commenting. If you cannot be able to watch my video, stop commenting before watching what I'm saying. Stop watching headline. Watch what I'm saying. You know, there are most of people are watching headlines. And that's the biggest problem is in here in YouTube. Many people judge without watching. They judge without before watching.
So I just said there, Bravo must die, OCS must die, OCPD, OT. Eh? Do you know the reason why I was saying that they must die? OCS akichukuliwa akipelekwa court ataachiliwa, hiyo nani lazima, hatafungwa, hatakuwa na evidence gunia mbili. Raila alikuwa na evidence lori tatu ya election, si alibaki. Raila mwenyewe alikuwa na evidence lori tatu na lawyers, learned lawyers wakina James Orengo, so alibaki na hao wote pesa. So mtu asikudanganye ati sasa yule ametuma Dennis akuja fuatilia hii case, sasa yeye akuli na OCPD, wanakula pamoja. And that's why I was suggesting, nikasema pale kwa hiyo video mnaongea upusi, nikasema pale being having all evidence, it doesn't mean now OCS atafungwa. Being having evidence doesn't mean OCS atafungwa. So the best option, he must die. And if he failed to die, he will make you die. So we must avoid that before. Na hivyo ndio kitu nilisema pale. How Senior David was arrested. He was arrested kiususi ambayo sikufurahia. Mimi mwenyewe hapa sikufurahia venye OCS alishika Senior David. Na sisi pia tu kujua hiyo kitu itakuwa ngumu hivyo venye iko sahihi. We were not aware of that. My good friends, watch, then you comment. But you comment before watching, you are going to lose it. Losing it, how are you going to lose it? I will come for you wherever you are. Because just writing nonsense to somewhere where peace is. You can't, huwezi enda kwa nyuki, uchokoze nyuki, alafu unasema hutaumwa. Lazima utaumwa. So I don't want to describe you. Sisi sote tunaomba ili Senior Dave apatikane, wakuwe safe, Rejea akuwe safe, DCI Fred akuwe safe, Officer Dennis akuwe safe and Senior David's family. Sasa wewe ukikuja hapo kwanza kofala hapa unadhani nitakuacha? Bure kabisa wewe.